Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Viongozi katika eneo la Magharibi wamejitokeza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025 unaopendekeza ongezeko la ushuru kwa wananchi. Wakizungumza katika mazishi ya mamake mbunge Emmanuel Wangwe, viongozi hao wamesema kuwa ushuru zaidi utawahangaisha wananchi ambao wanateseka na hali ya uchumi kwa sasa. Mwanahabari wetu Lea Nelima anatufungulia dira kwa taarifa hiyo.
Wakiwa katika mazishi ya mamake Emmanuel Wangwe, mbunge wa eneo bunge la Navakholo kaunti ya Kakamega, baadhi ya viongozi wa magharibi walijitokeza kuupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025 unaopendekeza ongezeko la ushuru kwa wananchi. Walisema kuwa ushuru zaidi utawahangaisha wananchi ambao kwa sasa tayari wanateseka na hali ngumu ya uchumi.
Tutaendelea hivyo hivyo kama sisi hatukae pamoja na tuone shida yetu iko wapi. Hata mjumbe ametoka kule Nandi anataka kuanza kupanga sisi hapa. Waluhya tuna shida, tunataka tu Mwenyezi Mungu tuombe. Lakini mimi nimesema mimi nitaanza safari yangu, mimi nitatembea humu mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Western. Niko na hakika ya kuenda kila mahali. Iko mtu atapinga mimi?
Unity of purpose. We must ask unity for what purpose? Kama it's unity kusupport serikali ya Zakayo iendelee kuumiza Wakenya hadi 2032, ati atuachie hiyo unity, tunasema nini? Tawe. Hiyo sisi hatutaki, na tuko tunajitayarisha 2027. Kama ni unity ya kuingia kwa nyumba, tutoe rais atakayetoa Zakayo tarehe 10 mwezi wa 8 2027. Hiyo niko tayari kuingia kwa hiyo nyumba tuongee maneno.
Na leo wewe unakuja hapa unasimama unasema sisi we are the second largest and you have no strategy. Ni lazima tusimame tuchukue kiti. Na hii mtu sisi tuliweka yeye nje, alikuja akakaa kwa kiti namna gani? Sasa yuko kwa kiti saa hii, hesabu yake ya 2027 amemaliza.
Kulingana na kauli ya Rais Ruto, anatarajia kuongeza ushuru kutoka kwa asilimia 14 ya sasa hadi asilimia 16 kufikia mwisho wa mwaka. Aidha, anaazimia kufikia kati ya asilimia 20 na asilimia 22 kufikia mwisho wa muda wake ofisini. Viongozi hao pia wamejitokeza kukashifu ugomvi na utengano uliopo miongoni mwa viongozi wengine wa Magharibi. Spika wa Bunge Moses Wetangula amehimiza umoja wa viongozi wa Magharibi akisema kuwa migawanyiko itawanyima usemi katika bunge la kitaifa.
To come and strategize at funerals. We want to come and call each other at funerals. We want to humiliate each other at funerals. We want to compete in a very unhelpful manner at funerals. Mimi nawasihi viongozi. Strategy, strategy. If you have no strategy, tutalia tu.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Lea Nelima.